36. Hebu. Hii hapo hiyo. Anaitwa Sara. Nipo na kubwa la maadui wanamuita Sara. Sara, mambo.
Poa, mambo.
Msijiulize jamani, mimi nawajua vipi wahudumu wa picnic, kwa sababu mimi ndo sehemu yangu napokulaga. Kama nilivyowaambia, ukitaka chakula picnic hata saa 9 usiku. Uko poa?
Niko poa sana.
Kabisa. Umependeza sana.
Asante.
Nipigie 36 wa kuone, nipigie 36. Hebu. Hii hapo hiyo. Anaitwa Sara. Lakini pia umependeza sana. Yaani bora hata ulipovaa hivi, maana vitu vyote vinaonekana sasa.
Ah, vitu vyote tena.
Eh bwana, Sara.
Nataka kupigwa sasa hivi.
Sara, una uhusiano?
Mahusiano naye ndio.
Una uhusiano? Una muda gani nalo?
Tunakaa muda.
Kama imefika mwaka?
Eh, nakaribia mwaka.
Inakaribia mwaka. Jamani, kumbe hivi, kumbe inawezekana ukadeti na mtu mzuri kama Sara alafu yupo zake picnic hapa mwaka mzima ukawa upo naye. Hujawahi kumchiti wewe? Hujawahi kumchiti? Muongo.
Sijai kumchiti.
Haki ya Mungu. Hata mara moja. Jamani, anaitwa nani? Basi hata jina lake.
Ah, wewe. Kama kwenye jina sasa taarifa.
Unaogopa? Wanyakunyaku.
Watamnyakua.
Watamnyakua.
Watanibia.
Watamuiba.
Watanibia.
Sara, Sara, tuongee sasa uhalisia kabisa. Wewe unafanya kazi picnic miaka mingapi?
Na mwaka.
Una mwaka moja. Safi sana. Mfanyakazi ambaye ashafanya kazi miaka mingi sana ni nani hapa?
Wapo waliofika miaka 5.
Hey, miaka 5.
Yeah, eh.
Ah, muongo wewe. Miaka 7 wapi? Toka hapa.
Wapo miaka 5, miaka 7, yani watu wanafanya kazi. Na unashangaa na hela kuliko hata au.
Hey, kwa kumbe unaweza ukafanya kazi baa kwa muda mrefu sana. Vipi wewe unakutana na changamoto gani kwa wateja labda? Changamoto ndogo ndogo ambazo
Changamoto ni nyingi sana. Mteja kujibu vibaya. Yaani anakuchukulia kwamba wewe ni mtu fulani. Hii ni kazi kama kazi zingine.
kabisa.
Kwa hiyo wapunguze madharau.
Okay.
Mteja mwenyewe unashangaa unaweza kukaa hapo na ukamnywesha hizo pombe na ukamlipia na bili. Kwa hiyo waache dharau, wasiwe na dharau kiasi hicho.
Lakini uwaga unakuwaga tu mpole kwa sababu ni kazini pia.
Yeah, tunakuwa pole kwa sababu tunajua mtu akilewa unajua ni ngumu tena hawezi kujicontrol vizuri.
Ilishawahi kutokea mteja akaondoka na bili?
Sana. Mteja ameondoka na bili ya laki na hajali chochote.
Haki ya Mungu. Mteja kama
Anaondoka, inatokea.
inakuwa ni hana hela au?
Yaani sio inakuwa ni hana hela. Ila
Sasa ikitokea kama hivyo inakuwaje? Hasara inakuwa kwako au ofisini?
hasara inakuwa kwako.
Wewe mhudumu.
Hapo ofisi haihusiki kwa sababu inakuwa ni uzembe wako aidha au ni umeondoka, amekutuma umerudi hayupo.
Kwa mtu anaweza yani kwamba akawa anakuja unamuona yule pale ghafla tu.
Yaani umemwekea vinywaji, akwambia kalete tishu. Kumbe anakwenda kuleta tishu, ukirudi haumkuti. Sasa unafanyaje?
Astaghfirullah alazim. Hizo zambi mtazipeleka wapi siku ya kiyama mbwa nyie? Sara, bana asante sana kwa time yako. Mimi nakukubali sana.
Hai mwanangu, karibuni sana.
Wewe pia unanikubali?
Sana nakubali sana.
Kicha wako.
Kichaa wangu sana.